Ndugu mtazamaji wa James TV, kwa majina naitwa Kashindi Francois. Katika kipindi chetu cha Odi Odi Mtaani, leo tumepata fursa kutembelea kata la Songo, aswa aswa katika mtaa wa Alfa. Katika usiku wa jana kulipitia tukio kubwa sana la majambazi kuvamia katika huyu mtaa na kuharibu vitu vya thamani, ikiwa watu kuumizwa na kupigiwa vikali sana. Na kama jinsi unavyoona hapa, tunaenda pole kwa moja kwa moja kuja kushuhudia tukio lenyewe lililotokea pale jana usiku na watu kulia na pamoja kuumizwa na kupigwa vikali sana. Endelea kupita pita, ndugu mtazamaji wa James TV, kupitia tukio iliyokumba kata la Songo, mtaa wa Alfa hapa katika jiji la Uvira, majambazi kuvamia na kuharibu vitu vya thamani katika nyumba hizi zenye tunazotembelea. Kaka, jambo.
Jambo.
Kaka samani, kwa majina unaitwa nani?
Naitwa Marco Gilbert.
Marco Gilbert kaka. Kaka, pole kwanza.
Chapeau.
Kaka, utaweza kutuambia ilipita vipi tukio la jana usiku?
No, si tulikuwa tunalala, ilikuwa ma zero, tukasikia mlango unapigwa mawe, mlango kapigwa mawe, mlango haikuitika kufunguka. Basi sasa mlango haikuitika kufunguka, na mimi nikapita naenda kwa ile dirisha, nikaforce, nikakimbia kwa ile dirisha, nikabomola, nikakimbia. Tukio lilipitia nyuma yangu, sikujua. Kurudia yangu nikukuta bashaingia ndani, mlango ikafunguka, bashaingia ndani, bakabeba bomba balijisikia, bakabeba, wakapita naenda kwa jirani, kwa jirani bakapigwa mpanga na wakapita na kimbiza wakaenda. Ndio hivyo.
Okay kakangu, kupitia vitu unasema kama unataka kumsikia hapa kaka Paulo ameongelea haswa majambazi jana usiku kuvamia nyumba yake na kufanikiwa kuchukua vitu vya thamani. Bahati nzuri yeye alibahatika kutoka nje ya dirisha na kukimbia. Kaka, walichukua vitu vya aina gani ya thamani nyumbani kwako?
Hii ni turu ya pili kuingia hapa. Turu ya kwanza baliingiaka bakabeba $2860, bakabeba na mio sisa na simu yangu ya Android na simu ya mke wangu na simu ya petit frere mbili na simu ya hii ya matushe tano. Maki kaenea telefone kenda ndio balibebaka. Bakaenda na television, bakabebaka na television bakabeba bakaenda. Ilikuwa siku ya mafra congolais, bakabeba veste tatu yangu, bakabeba mango ya mtoto yangu, bakabeba na simu yangu ya kidogo hii ya matushe, bakabeba na simu ya petit frere ya matushe na mashakosi zote za watoto ya masomo. Njo balinda na pakiza pakiza hiyo mamizigo yao, hiyo ma vitu yao balichukua mu nyumba, njo bakapita naenda na bakapiga mzee baba yangu muti juu sasa aliwaambia hana pesa, bakapita na mpiga muti bakaenda na bakachukua na torch. Ndio hivyo.
Ndugu mtazamaji wa James TV, unataka kumsikiliza kaka Paulo huko akifunguka mengi kuhusu swala swaswa ujambazi. Kama sio ya mara yake ya kwanza majambazi hawa kuvamia hapa kwake na kuchukua vitu vya thamani. Pia kaka, swali ndogo nitaweza kuuliza kakangu, hauna ugomvi wowote na majirani zako hapa?
Hatuna hata ugomvi mmoja, hatuna hata conflict. Tunatoka asubuhi tunaenda mkuhangaika maisha hivyo tu, na tunarudi tena hapa nyumbani hivyo na hivyo, kila siku tunafanyaka hivyo tu. Hakuna hata conflict moja mkartier, hatuna shida na mtu yeyote ile. Ndio hivyo.
Unataka kusikia hapa kakaangu Paulo akifunguka mengi sana tena kwa huzuni kupitia majambazi kuendelea yani kuilenga nyumba yake hapa katika mtaa wa Alfa katika kata la Songo. Kakaangu, haujawahi kutoa ripoti yote kupitia vyombo vya usalama vya hapa jiji la Uvira?
Tushatoa ripoti, davene shakuya hapa, delegation ya mairie ishafika hapa, Ile turu ya kwanza delegation ya mairie ilikuya, delegation ya ANR ilikuya, delegation ya quartier badaveni walikuwa hapa. Hata na leo watu wa serikali washakuya hapa, maskari walikuja usiku hiyo mazerer walikuya, mapolisi washafika hapa, hata chef d'avenue shafika na delegation kutoka ku mairie nayo ishafika hapa, na tushaipatia ripoti na iliona tukio kisi ilifanyika.
Okay, ndugu mtazamaji wa James TV, unaendelea kumsikiliza kaka Paulo akifunguka mengi sana kupitia majambazi kuzidi kulenga nyumba lake ama hapa kwake kuja kuvamia mara kwa mara. Mkubwa wangu, utaweza kuiambia nini haswa watu wanaohusika na usalama wa mji wa Uvira?
Naweza lomba tu serikali yetu itufanyie securite juu tunakosa raha. Ikishafika usiku tunakuwa tunajiuliza tulale chini ya udongo wala tulale muwewa wala tuache tukimbie manyumba tulale mumai, tunashinda tujikomporte aye, hatujui tufanye nini. Akili hapa inaisha, akili inaisha. Ingelikuwa basi hata manchi jirani iko wazi, tungelikimbia basi huko juu ya kusauvegarder usalama wetu. Hapa tunashinda tufanye nini? Tunaishiwa. Sasa vile mimi hapa mimi niko nasikia tu naishiwa tu, sijui nifanye nini, sijui niende wapi, naishiwa. Kalomba tu serikali atongezee securite, securite kwa mingi, watuitikie tufanye rondo, sebe tujichunge sie peke juu kisi bwana bo wanashindwa. Juu haiwezekani mwezi mmoja mtu aingiliwe mara pili tena mamipanga nani. Bahati kwanza jinsi nilikwepa, ingekuwa sikukwepa jinsi sikuwa na pesa za mingi, ingekuwa ni mambo ingine. Kisi walibebaka zile za mingi za mbele, ingependa tena nipapatie zile zingine za mbele za mingi zenye sikuwa nazo, ingelikuwa ni mambo ingine. Namshukuru Mungu kwa mzima tena na gisi niko leo vraiment Dieu soit loué, gisi tunkwali bazima tena, tunashukuru Mungu.
Ndugu mtazamaji, unatoka kusikia kisa kirefu kabisa kutoka kwa kaka yetu Paulo, mwathirika la jangwa la wizi katika kata la Songo, mtaa wa Alfa, kupitia kitendo kilipitika jana usiku, majambazi kuvamia kwake na kuharibu vitu vya samani. Kaka, hakuna katika familia yako mwenye alibahatika kuumizwa nao waanga majambazi?
Hakuna tofauti na mzee baba yangu yeye Papa Polo Jamba Poje mwenyewe alipigwa muti baada ya kuambia kama hana pesa, ndio wakampiga muti na wakapita banaenda. Lakini mimi tu ndio nilumia na mie senye nilikuwa navunja hii dirisha, sasa ilikuwa nguvu sana, hakukuwa gisi, ndio nikakuwa napiga hii mkono yangu pale juu nibomoe. Sasa nilibomoa na ndio nikapita na kwepa pale pale, ndio mkono hapa inanisumbua sana, inavimba. Tofauti na ile hakuna mwingine alipata jeraha. Ndio hivyo.
Hakuna manyanyaso yote? Ni kwa mfano wale majambazi walikuja kuvamia mke wako ama kupiga wakitaka kutafuta vitendo vingine?
Mke wangu hakukuwa, alikuwa mkilio, alilala mkilio, lakini watoto walikuwa ndani, waliwaambia tu waikae kimya, wasilalamike, waikae kimya. Na ni kweli watoto walikaa kimya, wakafanya vile balifanya vyote vile gisi walitaka kuchukua, wakachukua na wakapita banaenda. Hakuna mwenye alikuwa trakase, hapana.
Ndugu mtazamaji wa James TV, unatoka kusikia kaka hapo akifunguka mengi kusema majambazi ni hao haswa alikuwa anakuja kuvizia pesa za kaka yangu huyu hapa Paulo. Kaka yangu, katika hao majambazi walikuwa hapakuwa hata mtu mmoja hakukuwa hata na silaha?
Ndio, kulikuwa wewe walikuwa navala nguo ya serikali teni,
Nguo za kijeshi, maana yake ndio kakaangu anasema
ilikuwa na walikuwa wewe walikuwa na silaha na wengine wanajitia mamaske mu makashine musura juu wasiwatambue.
Utaweza kubaini au majambazi kwa mfano walikuwa ngapi?
Walikuwa mnane ndio walikuwa.
Walikuwa nani, ndugu mtazamaji wa James TV? Kwa hao wanane kakaangu, wangapi ndio walikuwa na silaha na wengine walikuwa na mipango kwa mfano?
Wawili ndio niliona walikuwa na silaha, lakini hao wengine sikubatika kuwaona wote. Wao waliingia mnyumba, mmoja alikuwa na silaha na mwingine mmoja alikuwa nje alikuwa na silaha, na wengine walikuwa nje, wengine sikubaona.
Tulikia baona sasa balikimbia juu na mimi sasa kwa nilienda kimbilia njo kwa tena sasa balianza bakimbiza huko kwenye mimi nilitoka. Sasa balianza pita njo nilibaona sasa, njo nikapata kisa kuwasabia kisi walikuwa mnane. Ndio hivyo.
Okay, kitendo cha raia kuwakimbiza wale majambazi, amkubahatika hata kushika hata mmoja?
Hatukushika hata umoja, wote walikwenda kabisa. Walikimbia wote.
Kakangu, nashukuru.
Okay, merci, na mimi nashukuru pia.
Za mtaa wa kata la Songo katika mtaa wa Alpha, niite Kashindi Francois, nikiripoti kwa niaba ya James TV. Asanteni tena.